Shukuru sana kufika kwenu hapa kwa wingi. Siku ya leo ningependa kuzungumzia tamasha langu ambalo linaitwa Samia Fashion Festival. Kama nilivyosema, siko peke yangu, nimeambatana na timu yangu. Wengi wote ni wabunifu hapa wa mavazi, na ningependa kuzungumzia labda kwa nini Samia Fashion Festival. Tunajua kwamba ndoto ya mbunifu yoyote nchini kokote, naamini kwamba angependa kumvalisha mavazi yake au kazi zake rais wa nchi yake. Basi kwa maana hiyo, hapa Tanzania pia najua wabunifu wengi, hata mimi mwenyewe ndoto yetu ni kumvisha Mheshimiwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa mantiki hiyo nimeona nije na kitu ambacho kitashirikisha wabunifu wa nchi yetu Tanzania, mikoa mbalimbali waweze kushiriki. Itakuwa tamasha, lakini vile vile ndani yake na shindanisha wabunifu waweze kuleta kazi zao. Yaani kama amepewa challenge ya kumvisha Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, atampa muonekano upi? Hususan wote tunajua mavazi ya Mheshimiwa Rais yana ubunifu, yana stara, ana style yake. Ndio ni suti, lakini zinakuwaje? Sasa ningependa waichukulie kama challenge kwamba amepewa task ya kumvisha Rais Mheshimiwa Samia, kama mbunifu atamtengenezea nguo iwe vipi? Naomba mimi nizungumze tu kwamba lengo kuu la kufanya tamasha hili ni kuwapa platform wabunifu kuweza kuonyesha kazi zao, umahiri wao, namna ya kubuni mavazi ambayo yanaendana na Mheshimiwa Rais wetu. Vile vile tamasha hili lina vipengele vinne, labda nivitaje tu. Kipengele cha kwanza ambao tutaanza, ambayo itakuwa mavazi ya wabunifu yatavaliwa na watoto na vijana, watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17. Amini ndio watakuwa wana mitindo wetu kwenye tamasha yetu ya kwanza ambayo itakuwa tarehe 27 mwezi wa 10. Itafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Step ya pili itakuwa usaili wa wanamitindo wakubwa, kwa sababu tamasha litakwenda kufanyika Zanzibar mwezi Novemba, ambao wanamitindo watakuwa ni vijana lakini na wabunifu pia wataendelea pia kushirikishwa huko kuonyesha umahiri wao. Step ya nne itakuwa ndio mwisho kabisa wa tamasha hili ambayo itakuwa pia mwezi Novemba, tarehe tutataja hapo baadaye, na tunategemea, tunaomba mpendwa wetu, rais wetu, mama wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio hasa awe mgeni rasmi kwenye kilele cha Samia Fashion Festival. Basi kwa sababu siko peke yangu, kabla hasijaruhusu maswali, ningependa niwape wenzangu pia nafasi ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Martin Kadinda ambaye yeye ndio atakuwa event planner wa festival hii. Karibu Martin.
Do I move this au zina sauti inafika? Kwenye shughuli yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni tamasha kwa ajili ya watoto. Tunataka kuwa inspire watoto waone kwamba it's very, I have to repeat.
Nitarudia kwa sababu ya hii media moja. Mimi kama mbunifu wa mavazi Martin Kadinda, apart from kuwa mbunifu wa mavazi pia ni mwandaaji wa matamasha, ni mwandaaji wa majukwaa na tunasemaga ni event planner. Nimeguswa na Samia Fashion Festival kwa sababu naamini katika malezi yetu kama Watanzania kuna sehemu kidogo tunakosea. Vipaji vingi vya vijana tunaanza kuviona pale ambapo vinaanza kuleta faida kwenye familia. Kwa hiyo nadhani ni wakati muhimu sana kwa jamii kwa pamoja kuanza kuangalia vipaji hasa vya watoto wakiwa wadogo. Kwa ombi langu kubwa ni kwa wazazi ambao wanaamini wana watoto na vipaji vya mitindo kuweza kuwatoa watoto wao washiriki kwenye tamasha hili, kwa sababu tunaamini Rais Dr. Samia anaenda kuacha historia kwamba kuna watu watasema wakati wa utawala wa kiongozi fulani, for the first time nilipata nafasi ya kuanza kutembea kwenye jukwaa na ambalo naweza nikampeleka kwenye level ambazo za kimataifa. Kwa kwetu mimi kama mbunifu ni kuwaomba wazazi watoeni watoto wenu wale wenye vipaji waje washiriki, na nimesikia kwenye grand finale kama Mheshimiwa Rais anaweza akapatikana pia. Naamini kwa watoto kukutana na Mheshimiwa Rais, kumbuka ndo wa kwanza mwanamke, kwao itakuwa it's a lifetime memory na itawajenga kuweza kukua na kukua kwenye ndoto zao. Yes, tunahitaji elimu lakini pia tunahitaji kukuza vipaji vyetu. Kwa hiyo langu kubwa ni kuwaomba wazazi watoto waje, ni siku maalum, they gonna dance, they gonna enjoy kwa sababu tutakutanisha watoto mbalimbali na. Yes, nimekumbushwa. Hakuna kiingilio. Nadhani kwa nilikuwa niseme hilo pia. Watoto, wazazi, please bring. I think na mimi na marafiki zangu wengi ambao wana watoto ambao wana hizo dreams ni maarufu kwa na wenyewe watakuja. Kwa Watanzania kwa pamoja tuungane. Samia Fashion Festival is for everyone but it's a future for our young generation. Asanteni sana.